Kabisa moyo wangu nimshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini mimi na wenzangu kwenye wizara hii ambao tunaongozwa na Profesa Palamagamba Kabudi kwa sasa, na kuendelea kutuunga mkono na kuonyesha kwamba yeye ni mwanamichezo namba moja kwa kuhakikisha tunayafanyia kazi maono yake kwa kuwezeshwa na mkono wake. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais na nimwahidi ya kwamba nitaendelea kuwa mtiifu kwake na kwa nchi hii, na nitaendelea kufanya kazi kwa juhudi, maarifa na akili zangu zote ili kuhakikisha tunayatekeleza maono yake kwa vitendo. Mheshimiwa Naibu Spika, pia ni washukuru wenzangu kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni na Sanaa na Michezo kiongozwa na Profesa Kabudi kwa ualimu na maelekezo ya mara kwa mara ambayo yanafanya tuendelee kuifanya kazi hii ya wananchi wa Tanzania ambayo waliamini nacho Chama cha Mapinduzi baada ya uchaguzi wa 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, hali kadhalika ni kushukuru wewe kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Kamati ya Elimu, Utamaduni na Michezo chini ya dada yangu Mheshimiwa Husna Sekiboko kwa miongozo na maelekezo yanayofanya tuweze kuifanya kazi yetu kwa ushirikiano mkubwa ambao wanatupa. Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru familia yangu, mke wangu na watoto wangu, lakini na wananchi wenzangu wa Muheza kwa kuendelea kuniunga mkono, kunisapoti, kunivumilia na kunitia moyo hata pale mambo yanapokuwa magumu. Nawashukuru sana na nawaahidi sitawaangusha. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutolea ufafanuzi hoja kadhaa za waheshimiwa wabunge ambazo zimetolewa toka asubuhi ya leo kabla sija mwacha Profesa Kabudi kuja kuhitimisha hoja yake. Na nazo hoja kadhaa sina hakika kama muda utanitosha, lakini nitakapoishia ndio hapo nitakapokuwa nimejaliwa. La kwanza ni lile la hoja kuhusiana na mziki wa Singeli. Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge kadhaa hapa wameongea toka asubuhi na wameongea kwa hisia nyingi kuelezea jinsi ambavyo kuna sintofahamu kati ya kwanza Singeli kuwa mziki wa taifa, lakini hali kadhalika maudhui ambayo yanabebwa kwenye aina hii ya mziki. Nachotaka kusema Mheshimiwa Naibu Spika ni kwanza, hakuna mtu yoyote aliyesema mahali popote kwamba tunataka kufanya Singeli kuwa mziki wa taifa. Kilichotokea ni kwamba Singeli kama mziki ambao umetoka mtaani, umejipigania wenyewe, umejipambania wenyewe, na ukifanywa na vijana wadogo ambao wametengeneza ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja kwa muda mrefu, tuliona kwamba mziki huu umeshika na unakubalika katika maeneo mengi ikiwemo nje ya nchi. Mimi binafsi nimeshawahi kwenda kwenye maonyesho ya Singeli nje ya nchi na mziki huu umekuwa unafanya vizuri sana. Sasa ukweli ni kwamba hakuna mtu yoyote kutoka sehemu nyingine yoyote duniani anayeweza kuja kudai kwamba Singeli ina asili ya kutoka nchini kwao. Kwa hiyo kimsingi Singeli ina asili ya kutoka Tanzania. Na tulichofanya, tulikuwa tunajaribu kuwasaidia vijana hawa ambao wamejitengenezea ajira, wamejitoa mtaani kwenye kufanya mambo ya ovyo, ili kuhakikisha tunawasaidia kubrand, kupackage na kupromote mziki huu. Na wakati tunafanya hivyo, tuwasaidie pia kusanitize, kuusafisha mziki wa Singeli. Mheshimiwa Spika, hiyo ndio ajenda yetu. Kwa hivyo uhuni ambao unasemwa uko katika Singeli, naamini mimi nikiongea kama mwanamuziki najua kwamba uhuni uko katika miziki yote na unahitaji, vijana hawa wanahitaji maelekezo na sio kususwa kama ambavyo tumekuwa tunasema kwa ukali. Siamini kama kuna mbunge yoyote anataka tuwatelekeze vijana hawa, anataka kuua mziki wa Singeli, lakini ninachojua ni kwamba wanataka tujaribu kusafisha mziki huu na uweze kuwa utambulisho mzuri kwa taifa letu, huku ukiwa unabeba maudhui ambayo yanaweza kuuzika ndani na nje ya mipaka yetu. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge wote walioongea kwa hisia sana, akiwamo dada yangu Esther Maleko, kwamba watupe nafasi tuwasaidie vijana hawa, tuwasaidie kusafisha mziki huu, na mziki huu utakuwa wenye matumaini makubwa hapo mbeleni. Ukiangalia sasa hivi mziki wa Singeli ndio unafanya vizuri hata kwenye mikutano yetu ya kampeni. Kwa hivyo unafurahiwa na watu wengi na ni jukumu letu kuuelekeza badala ya kuhususa na kunyoshea vidole. Kwa hiyo Mheshimiwa Maleko na wengine wote ambao walisema kwa ukali kuhusiana na mziki wa Singeli, mtupe nafasi ya kufanya hili, na sisi tunawahakikishia tutawaongoza vijana hawa na mziki huu utakuwa msafi unaoburudisha badala ya kupotosha maudhui na kupotosha jamii yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la pili alilisema Mheshimiwa Hamis Taletale, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, Lenyewe lilikuwa linahusiana na kadhia ambayo kampuni ya Azam imeingia baada ya kusimamishwa kuonyesha kipindi chake cha Vitasa, kipindi ambacho kilikuwa kinaonyesha mchezo wa ngumi. Kusema kweli,